Mara mbili kweli kumruhusu mwanao aende akalelewe na bibi yake?
Umeshasema mwanao, wewe inakuhusu nini?
Kutambua kwamba mtoto anatakiwa apate elimu bora. Huko anakoenda kwa bibi yake anapata elimu gani, Geoffrey? Eh?
Umemaliza?
Hauko sawa Geoffrey. Hauko sawa kabisa. Alafu pia mwanangu mimi aje kwangu.
Dogo, sikia. Mchukue mtoto muende, sawa? Na hakikisha anarudi huku akiwa ameshafikisha umri wa kuolewa.
Usijali shehe, nitafanya hivyo. Sadra, njoo twende.
Geoffrey, si unaona mtoto anavyokataa?
Sadra njoo.
Geoffrey, mtoto hataki.
Njoo hapa wewe, mimi sinakuita. Wewe mimi sina mjomba wako wewe, eh? Mjomba mama Sadra, mbona kwa ipo? Eh?
Wewe usijifaa, nenda na mjomba wako. Wewe utaenda tu. Sikia. Nenda kachukue nguo zako.
Twende tukajiandae. Twende bwana tukajiandae bwana. Hebu twende wewe.
Hapana Geoffrey, hauko sawa. Hauko sawa katika hili.
Au chague moja. Funga mdomo wako unikutie makofi.
Naona watakuwa njiani. Kaka kako jana nilimwambia kabla ya saa 7 awe amefika hapa. Lakini cha ajabu mpaka saa hizi.
Lakini sio muda tu. Na huo uchovu mama. Kumbuka jana tulikoingia ile nyumba nzito.
Umeona? Lakini sisi kupasua tu kila sehemu tunapasua tu.
Hata kama yani tumshukuru baba kwa jana.
Jamani mjukuu wangu. Sasa huyu. Jamani. Jamani. Ai jamani. Umekuwa mkubwa hivi jamani sasa. Umekuwa mdada mkubwa.
Jembe.
Umekuwa mzuri mjukuu wangu. Njoo kupakati.
Jamani.
Sasa huko. Jamani mjukuu wangu nilikuwa na hamu ya kumuona mimi.
Kaka wewe jembe.
Mama, kwanza baba mwenyewe kwa
Amelala. Tumechoka na kazi za jana. Si unajua tena usiku. Yuko baba.
Poleni na safari kaka. Ila mimi nimekuaminia baba.
Mimi noma, mimi kichwa.
Wewe kichwa, wewe jembe.
Mama mimi wakunisumbua nani mji huu?
Sisi nilikwambia. Si kila sehemu kupasua tu, kupasua tu.
Mimi nguli kama sio ngangari. Mimi nakwambia mama, huko hakuna shida aina yoyote.
Shemeji yako wapi?
Atastulia wapi? Nishamweka hapa.
Nafurahi Wangu jamani.
Mambo yako hayo.
Jamani.
Huyo. Wapi amuone? Baba yako yuko wapi?
Aliingia ndani kupumzika. Ndio tunapokuja kutandika mkeka hapa. Aliingia ndani baba.
Nenda kamuite basi aje amuone mjukuu wake jamani. Manake naye ana hamu ya kumuona mjukuu wake.
Timbwili.
Timbulika mwana ukaya, timbulika mwana ukaya, timbulika mwana ukaya, timbulika mwana ukaya,
Ukaya timbwili timbwili. Mwana ukaya timbwili timbwili. Mwana ukaya timbwili timbwili.
Timbulika mwana ukaya, timbulika mwana ukaya, timbulika mwana ukaya,
Mwana ukaya timbwili timbwili.
Timbulika mwana ukaya.
We cheketula, cheketu, cheketula. Haya cheketula.
Cheketu, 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 cheketu.
Sadra, tunakupa nguvu katika mzimu wetu wa kichawi.
Ende kwa baba yako ukamsumbue, ukampe tabu sana. Sawa? Sawa sana. Sasa umeshakuwa mkubwa, sasa umeshakomaa katika chama chetu cha kichawi. Sawa? Ana kuongezea nguvu nyingine. Haya, kamata, kamata, kamata mikono miwili, usitetemeke, usitetemeke. Safiri, safiri, nenda, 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 toka!
Amepata nguvu za ajabu.
Naota au ni nini hiki? Lakini mbona kuna mtu kalianzaje? Yamenianzaje?
Wewe.
Shangazi, hapa si nyumbani.
Mbona umekuja bila taarifa?
Hamna tatizo shangazi, ila
Hivi unajua kama wewe ni mke wa mtu eh? Unalijua hilo eh? Usitaki kunibebesha kesi. Hata kama ni nyumbani ndo kila siku, umetia mguu kila siku. Hapana. Haya, niambie umetokea wapi?
unajua kwa hizi siku chache yule mtoto alikuja kuchukuliwa na bibi yake, mzaa mama yake. Sasa ni siku chache kidogo zimepita. Alivyokuja kuchukuliwa jana kuamkia leo, usiku wa jana kuamkia leo, kanijia kwenye ndoto. Afu sasa mazingira yale aliyokuja nayo ni ya kichawi kabisa. Anasema vumilia, baba atajirekebisha. Sasa zimenichanganya kidogo, nikaona ngoja nije kwa shangazi nione.
Eliza, usiniambie kama umefunga safari kwa ajili ya kuniambia hicho kitu. Yaani usiniambie kweli kama umefunga hicho kitu. Ha? Yaani Eliza, nishajua kabisa mzigo ambao umeubeba. Yaani wewe, ngoja nikwambie mwanangu, unajua mzigo umekuelemea kiasi kwamba sasa hivi ule mzigo unatengeneza ndoto. Hayo mwanangu ni mawazo. Yaani kabisa hayo ni mawazo, hakuna cha ndoto. Ndoto ipi? Sio kwamba ni yale yale unayoota, ni yale yale kwamba anakufariji, baba yuko hivi, baba yuko vile. Ni huo huo msukumo ambao unaopata kutoka kwenye moyo kutokana na magumu ambayo unayapata. Hakuna cha ndoto hapo. Alafu kitu kingine, mimi nishajua mawazo yako wapi yanaelekea. Unajua kwa vile umeshahisi, yani umeshajua kwamba mtoto anaishi na bibi yake na bibi yake amesha, ndoto ikakujia. Ndoto inasema kwamba mtoto amekuja kwa nguvu za kichawi. Unajenga nini hapo? Na hiyo ni wananchi wengi tunafikiria hivyo kwamba mtu akishakuwa mtu mzima basi yeye kwake ni mchawi. Kumbe hakuna. Tunachowaza sicho. Mchawi anaweza kama mtu yoyote yule, awe kijana, awe mtoto, awe mzee. Hayo mawazo tuyafute. Leo hii yule ni mtu mzima, na wewe unaelekea kwenye huko huko, utafika kwenye utu uzima. Je, ukiambiwa mchawi utajisikiaje?
Hapana. Lakini shangazi, mimi sijasema mchawi. Tatizo yale mazingira. Nikajua labda ni ndoto, lakini nahisi ni ndoto shangazi. Sio mawazo.
Ni mawazo. Yaani niamini mimi mawazo. Alafu hayo mawazo ukiyazidisha sana yanaweza kukuletea athari. Mimi nishajua nini kinakusumbua. Hebu achana na hayo mawazo. Yatakufikisha sehemu sio, mwanangu. Hebu jiangalie kwanza unakoelekea sasa hivi. Unajua uko sawa? Unajua mzigo ukishakuzidi mwisho wa siku utapata tatizo kubwa sana. Wewe unaviwaza na vitu vingine. Wewe hujioni siku hadi shingo. Mwisho wa siku inakuwaje? Watakupachika magonjwa wenzio, shauri yako.
Kweli shangazi, haya basi mimi nilijia hilo tu.
Nenda kwa mmeo saizi muda huu. Mimi sitaki lingine hapa.
Baadaye.
Tena baadaye nisikuone hapa hata.
Basi naenda. Haya shangazi.
Nisindikie na mlango, nisindikie.
Geoffrey. Geoffrey. Wewe.
Hivyo nataka kuniambia nini kwani? Ha?
Nina mengi ya kukwambia muda.
Sina huo muda.
Natamani ifike siku nione tabasamu lako tena. Ni shetani gani amekukumba?
Shetani. Kwa hicho ndio unachotaka kuniambia.
Sawa, naomba hela chakula.
Chakula?
Ndiyo, hela chakula.
Chakula cha nani?
Chakula Eliza na mume wake Geoffrey.
Sikia nikwambie, nilishakwambia mwanangu akiondoka humu ndani na wewe sikuhitaji. Kwa usitegemee kabisa kama mimi nitakupa pesa ya kula au nitakupa chochote. Nenda ukale unapopajua, lakini sio nyumbani kwangu wala pesa inayotoka kwenye mfuko wangu. Nafikiri tumeelewana.
Geoffrey, kwa nini unanifanyia hivi?
Nenda zako chakula.
Mama Jackie. Wewe.
Shoga yangu, mbona kulikoni?
Hivyo ni wakunifanyia mimi hivyo?
Mbona sikuelewi?
Mama Jackie, wewe ni wakutembea na bwanangu?
Jamani, kwa hiyo shoga yangu umetoka huko ndio kilichokuleta kwangu.
Sina kingine ndio hicho.
Sikiliza nikwambie. Shindwa kumlea mumeo. Ndio maana kanifuata mimi. Umenielewa? Umenisikia? Nisikilize kwa makini. Umeshindwa kumlea mume wako ndio maana kanifuata mimi.
Hivi Mama Jackie, hivi unajua mwanaume anavyouma wewe? Unajua mwanaume anavyouma wewe?
Hata kama unanihusu.
Hivi unajua uchungu wa mwanaume? Unajua mwanaume anavyouma wewe?
Ya hata kama huo mimi haunihusu.
Nakuuliza, unajua mwanaume jinsi anavyouma wewe?
Kwa hiyo nikusaidieje?
Kwa hiyo ndio ushauri wako huo? Huo ndio ushauri uliokuwa unanipa na kuonea huruma na kufanyia nini ili umchukue bwanangu?
Nimeona uelekei shoga yangu. Kila nikikuelekeza wewe uelekei, uelekei, uelekei kabisa shoga yangu.
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Wa huruma kumuonea mwanamke, yani huruma wa kumuonea mwanamke mwenzio.
Lile shamba lilikuwa la kwako. Umekaa na miaka mingapi? Umeshindwa kulima. Sasa amekuja kwako. Unaweza kujifananisha na mimi?
Unajua bado ni mwanamke tu.
Hata kama
Yaani wewe bado ni mwanamke tu na yule ni mwanaume.
sio sasa hivi.
Nashukuru.
Asante.
Nashukuru sana Edi.
Karibu.
Asante.
Karibu tena. Karibu shoga yangu.
Karibu. Yeah.
Geoffrey. Nataka uniambie. Huyu ni nani na kwa nini mmeshikana hivi?
Huyu ni mpenzi wangu ndo ananiridhisha.
We dada. Hivi unajua uchungu wa ndoa wewe?
Geoffrey, niambie, huyu ni house girl au ni mke wako? Mbona sielewi?
Huyu ni house girl.
Nieleweshe basi.
Baby,
Unaniambia kuna house girl. Mbona unaongea kama
huyu ndio house girl. Wewe kwani ukimwangalia mtazamo muonekano wake anaonekana yes.
ndio huyo dada, sikiliza. Mbona anaongea kama hebu nipe dada.
Wewe
Sikiliza.
nimesema hivi, hapa ni nyumbani kwangu na huyu ni mpenzi wangu. Nimekuja na mwanamke ambaye mimi ananiridhisha. Mwanamke ambaye mimi ananipa starehe na kunifanya nijisikie vizuri. Huyu hapa. Huyu ni ndo anamlelea mwanangu.
Mimi nakulelea mwanao kazi. Vipi? Mbona unaongea mambo?
Dada sikiliza.
Hivi unajua kazi yako? Kazi yako kuosha vyombo, kusafisha nyumba na kulea mtoto.
Yes.
Wewe unaongea kitu gani?
Hujui kupiga ni pale.
Vizuri sana.
Ngoja kwanza. Wewe una ndoa na nani? Mume wako nani? Mume wako nani? Sema mume wako nani?
Unaona ndoa na mimi?
Wewe si mume wangu. Unanipiga kwa sababu ya malaya yako?
Wewe ushazoea kupigwa pigwa na mimi eh? Sasa nasema hivi.
Tena dada, nataka yani kabla sijafanya lolote, naomba uondoke.
Niondoke niende wapi?
Nasema sikiza nikwambie.
Naomba utoke kabla sijafanya.
Niende wapi?
Hapa ni nyumbani kwangu.
Niende wapi?
Sikizeni, hapa ni nyumbani kwangu.
Wewe house girl, nyumba yako. Hii nyumba ni yako.
Nisikize, mimi naongea. Hapa ni nyumbani kwangu. Nina haki hapa. Nafanya ninachojisikia.
Hapana.
Sasa ndio nishasema leo sijisikii kukugusa, ila unaondoka huko ndani.
Hapana.
Iko hivyo.
Dada, nakuomba uondoke. Wakunitoa humu ndani ni Geoffrey.
Naomba utoe.
House girl, utanitoaje humu ndani? Sitoki. Siwezi kutoka.
Mimi ndo mwenye hii nyumba na ndo mke wa mtu.
Ah.
Naomba utoke.
Basi tusubiri tuone kati ya mimi na yeye nani atakayeondoka.
Sasa ile siku yako ya mwisho ndio imewadia. Twende twende. Twende twende. Toka toka. Shika begi.
Kwa unanifukuza kwa ajili ya malaya yako.
Shika begi hili. Shika begi. Shika.
Unanifukuza kwa ajili ya malaya yako.
Shika begi, nitakutia makofi.
Fukuza kwa ajili ya malaya.
Toka toka toka. Wewe usimuite malaya. Nitakutia makofi.
Geoffrey.
Yes.
Kumbe una mke.
Nimekwambia huyu ni house girl, sina.
Mbona umemfukuza? Begi limetoka wapi?
Nimemfukuza kwa sababu hana.
Geoffrey, ngoja kunitia mimi aibu hapa kwako.
Sina maana hiyo, tukae tuzungumze.
Tuzungumze kitu gani? Inaonekana kabisa unaofanyia mke wako utakuja kunifanyia hivyo hivyo. Geoffrey, vitu gani unavyofanya? Unafikiri mimi ni mtu wa barabarani kuja kumleta kumdhalilisha kwa mke wako? Kweli?
Baby.
Mimi sio design hiyo. Siwezi kuishi na wewe shoti. Kwa heri. Kwa heri nimekwambia.
Shangazi.
Wewe mimi niko huku. Kumekucha tena. Nipe taarifa.
Shangazi, mwanaume hanitaki tena. Katupia mabegi nje shangazi, hanitaki tena, ananiambia kazi yangu imeisha.
Hebu ngoja. Naomba achana na kilio. Elezea kwa kina nipate kuelewa nini tatizo. Niambie.
Kanitupia mabegi nje shangazi. Ananiambia mtoto wake kashaondoka na mimi sina kazi tena. Ananiambia niondoke.
Kwa hiyo kwa alivyokuambia vile na ukakubali ukaondoka, si ndio?
Shangazi, ningeenda wapi? Mwanaume ananidhalilisha mbele za watu, majirani wamejaa.
Eliza, usinitanie. Eliza, usinitanie. Sikiliza nikwambie. Sitaki niongee kwa jazba, taratibu na kueleza. Nisikilize nikwambie. Wewe sasa hivi uko chini ya sheria. Uko chini ya mikono ya mume wako. Mimi Eliza siruhusiwi wewe kukushika wala kukuingiza ndani mwangu. Tafadhali nenda kwa mume.
Hapana shangazi, sasa mimi nitaenda wapi?
Eliza, mimi sina haki ya kukupokea wewe. Siruhusiwi kukupokea hata kwa masaa mangapi, siruhusiwi. Eliza, wewe ni mke wa mtu.
Shangazi.
Hata kama wewe ni mke wa mtu na hapa sheria na uko chini ya haki ya mume wako. Kwa tatizo lolote kubwa dogo, mume wako ni muone hapa. Kila siku mnagombana. Mbona mume wako hapa simuone? Na kuona wewe umeingia umetoka, umeingia umetoka. Mbona mume wako hajaniletea kesi? Sasa yote tuyaacha hayo.
Lingine siruhusiwi mimi ndugu yangu kuchukua kwa ndani mwako. Mimi sina hivi. Mmeo kila siku anabwata kuhusu mimi. Nitaonekana mimi nafundisha tabia mbaya ili uachane na mume wako. Sitaki. Kwenu.
Shangazi.
We, Eliza, kwenu.
Nenda wapi shangazi?
Nenda nyumbani kwako. Kwa mume wako ndo kwako, sio kwangu mimi Eliza.
Shangazi, mwanaume anitaki. Anataka zimeisha.
Hata kama kwanza kama yeye hakutaki, talaka iko wapi? Iko wapi talaka? Mbona mimi hapa kwangu simuoni? Nenda kwenu. Nenda kwenu Eliza, sikuruhusu kuingia nyumbani kwangu, nenda kwenu.
Mimi sijakataa shangazi. Kanizalisha mbele za watu ananiambia niondoke. Sina pa kwenda, nitaenda wapi?
Siyataki mama. Haki hiyo mtafunguliwa mashtaka na kweli kabisa hata mahakamani nitakuwa sina sheria. Nenda kwa mumeo tafadhali.
Shangazi, naomba basi nilale hata siku hii. Siku moja, kesho nijue wapi naenda.
Sio siku moja. Hata ile dakika sikupila uso ukaingia chumbani kwangu. Sio siku moja tu. Ile dakika sisubutu kuingiza chumbani kwangu. Naomba uende kwa mume wako tafadhali. Nimesema kwenu. Eliza, nenda kwenu. Mbishi wewe. Na wale wako kupita sehemu nyingine yoyote. Ole wako nakwambia Eliza. Eliza, moja kwa moja nyumbani kwako. Moja kwa moja nyumbani kwako. Ole wako nakwambia uende sehemu nyingine.
Hodi. Hodi.
Salama za kwako.
Samahani dada.
Bila salama.
Nilikuwa na shida dada yangu, naomba unisaidie.
Shida gani?
Nilikuwa naomba hifadhi nikae hata siku mbili tatu hapa kwako.
Hifadhi ya siku mbili tatu. Yaani ukae. Umetokea?
Nitokea huko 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 chini.
Uko chini. Ulikuwa unakaa
Nilikuwa nakaa na mume wangu.
na mume wako. Kwa nini umeondoka mume?
Samahani dada yangu, mimi nimegombana na mume wangu kanifukuza nyumbani. Sitaki tena. Kwa hiyo sina pa kwenda, naomba unisaidie.
Labda nikutoe hofu. Mimi sina mume, sina mtoto. Ina maana huko ulipotoka hujaona nyumba? Au kuna sehemu umepita umetoka umekuja huko? Hii sura yako, hebu niangalie vizuri. Hii sura yako unaonyesha malaya. Wewe huwezi kutoka kwa mume wako, gombana na mume wako kitu kidogo uondoke. Inamaanisha malaya tena malaya umekubuu mpaka mume wako kaamua kukufukuza.
Dada, mimi siko hivyo unavyofikiria.
Macho yako tu yanaonyesha. Ina maana hata mimi humu ungempekua pekua. Kwa hiyo basi mimi sina msaada wa kukupa hapa. Cha zaidi.
Dada, naomba unisaidie. Dada, mimi mwanamke mwenzio.
Naomba wewe. Mwanamke mwenzangu, mamangu mzazi.
Dada, naomba msaada wako.
Wewe. Hapa na umekuja kugonga hodi. Naomba changanya baliga zako utembee.
Dada.
Tembea na Yesu. Na usirudi hapa. Nione baliga zako, malaya wewe.